تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. آمين آمين. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumwomba tusaidie na kumwomba tusameh na kumwomba tuongoe, hakika yule yote ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atamuongoa, basi hapana yoyote yule ambaye ataweza kumpotoa, na yule yote ambaye atakayepotoka, basi hapana yoyote yule ambaye Allah subhanahu ambaye ataweza kumwongoa isipokuwa Allah. Na kushuhudia kwamba Allah hana mshirika, na kushuhudia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wake, ni mja wake, bali ni kigezo chetu, ni mwalimu wetu, ni kiongozi wetu. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala ampe rehma na amani yeye na familia yake na masahaba zake na wafuasi wake na wale wote ambao watafata mafundisho yake mpaka siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika hao. Kwanza kabisa, ndugu zangu wa Kiislamu, na kuhusieni kama ninavyohusia nafsi yangu kuwa na takwa. Nizitaje aya tatu, aya ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akizisoma katika hutuba zake, kama si zote basi ni nyingi, aya ambazo zote zinasisitiza kuwa na takwa, aya ambazo tulishasema na tunasema na tunaendelea kusema na kunasihi, kila mmoja wetu anatakiwa azijue, azifahamu, azifanyie kazi. Je, tafsiri moja katika hizo ambayo inasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi mnaamini mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kukuwa na takwa maana nini? An taf'alu bima amarakum Allah wa an tajtanibu fima nahakum fi dhahiri wal batin, ni kule mtu ambao aweze kufanya yale ambayo Allah amemwamrisha na jitahidi kwa uwezo wake wote kujiepusha na alomkataza kwa siri na kwa dhahiri. Anapokuwa peke yake anafanya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha, na vile vile anapokuwa peke yake ajitahidi kutokuyafanya yale ambayo Allah amemkataza, au pahala ambapo hajulikani akaenda kufanya maasi aina yoyote. Yote hayo ajitahidi asiyafanye. Kufanya hivyo, anasema Allah subhanahu taqullaha wa qulu qawlan sadida, mseme maneno yaliyokuwa sawa. Maneno yaliyokuwa sawa maana nini? Maneno ambayo yanakwenda sambamba na sawa na mafundisho ya Qur'ani, maneno ambayo yanakwenda sambamba na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maneno ambayo yanakwenda sambamba na sheria za Kiislamu zote. Ukifanya hivyo, Allah subhanahu wa ta'ala sema yaghfir lakum dhunubakum wa yuslih lakum a'malakum, atakusameheni dhambi zenu na atakutengenezeni amali zenu. Amalu salih, amali inakubaliwa, sio kila amali. Amali kwa salih, amali kwa salih ina ikhlas, inafanywa kwa sababu ya Allah peke yake. Amali kwa salih inakwenda kutokana na mafundisho ya Allah na mtume wake. Sio mtu anasali kwa kujitakia, au anafunga anapotaka, au anafanya biashara anapotaka, au anakwenda hija anapotaka, lakini kutokana na mafundisho halipui rupui katika amali zake. Na vile vile anajitahidi kufanya yote hayo kwa sababu ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, na sio kwa sababu ya kumridhisha mtu mwingine yoyote yule katika dunia hii. Amalu salih, innal ladhina amanu wa amilu salihati yudkhiluhum rabbuhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, yule ambao watakuwa wanafanya amali mema, amanu walioamini wakafanya amalu salih, amali ambazo Allah anazikubali, Allah atatia katika pepo. Tunamwomba Allah atujalie katika hao. Yuslih lakum a'malakum, kwa kufanya vitu viwili hivi, kusema maneno sawa kama na kumcha Allah, basi Allah atakusameheni dhambi zenu na atakusaidieni kwa amali zenu ziwe zinakubaliwa mbele yake. Waman yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, yule ambaye atamtii Allah na kamtii mtume wake amefanikiwa mafanikio makubwa kabisa. Na mafanikio hapa duniani ni muaqqat, kuwa na nyumba nyingi nzuri, wake wengi wazuri, magari mengi mazuri, siha, mali ni muaqqat, ni ya temporary. Imma an tatrukahu au yatrukuk, imma unayo ziko siku utayaacha hapa au yatakutoka kabla kufa kwako. Siha inaweza kuondoka kabla kufa kwako, au mali ikaondoka kwako, au starehe zikaondoka, moja katika mawili. Lakini al-akhirah hiya darul qarar, akhira ni pahala pa kudumu. Wa inna dara al-akhira la hiya al-hayawan, hakika maisha ya akhira ni maisha ya kudumu kabisa, na starehe ambazo sio kabisa, hamna tabu wala hamna kuchoka, la nasabu wala taabu, hamna kuchoka na tabu. Hapa ili ustarehe inabidi ustruggle, uhangaike, uchoke, upate tabu, kula hamna kuchoka. Lakini kuchoka ni hapa kwa kufanya amalu salih. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuna amalu salih na tuweze kuepuka amali zote ambazo Allah hazimridhishi. Hii ni mukaddima khutba leo ni hadithi ya Baraa bin Azib na vile vile Abdullah bin Mas'ud katika mapokezi mengine. Hadithi ni katika Ibn Abi Hatim na vile vile katika kitabu cha Hakim na vile vile Imamuna Muhammad Nasiruddin Albani amesahihisha. Allah subhanahu wa ta'ala anasema الربا 72 shu'ba. Na katika hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud, Bara bin Azib anasema hivyo, ya Abdullah ibn Mas'ud anasema 73 shu'ba, kwamba riba ina aina au baban 72 baban au 73 baban, yani shu'ban, yani ziko aina 72 au 73, 72 au 73. Adnaha, ilikuwa chini chini kabisa ya adhabu, an yankiha almar'u ummahu, sawa sawa na mtu kumwingilia mama yake. Adhabu mtu atopata ya riba ilikuwa ndogo kuliko zote katika aina 72 au 73, ya ndogo kabisa, adhabu atopata ya kiyama sawa sawa na kumwingilia mama yake. Imekuja kwamba katika hadithi wa ibadu rrahmani anasema walladhina la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqqi wala yaznun waman yaf'al dhalika yalqa athama yudha'afu lahu al'adhabu yawm al-qiyamati. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wale ibadu rrahmani ambao watajiepusha na kuwa na kumwabudu siku yeye na kuzini, atwafanya hayo yudhaafu lahu aladhabu yawm alqiyama, atazidishiwa maradufu, adhabu yake itakuwa kali sana. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq wala yaznun waman yaf'al dhalik yalqa athama yudhaafu lahu aladhabu yawm alqiyama wa yakhlud fihi muhana. Atafanya hivyo atapata dhambi kubwa sana, na vile vile atazidishiwa adhabu yake maradufu na atakaa milele, isipokuwa illa man taba, isipokuwa alotubia. Akhir aya. Ikiwa tazini mtu kawaida, adhabu yako ni maradufu kali sana, mara. Sasa imagine mtu adhabu yake amezini na mamake, adhabu yake kubwa sana ya riba. Tumezungumza katika khutba zilizopita riba katika exchange, riba katika mabenki, riba katika miamala ya kifedha, tigo haya, tu riba katika masala mbalimbali. Yote ambaye bado hajafahamu zinakuwaje hizi riba, tunaomba kwa hisani yake au anafanya biashara asiingie tu bila kuuliza, achukue namba zetu atuulize. Leo siingii katika miamala ya kifedha na la fedha nishazungumza. Leo nazungumza riba ambayo upande wa pili wa hadithi wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa inna arba riba, hakika riba iliyokuwa kubwa kuliko hizi Mithlu, anasema Mtume sallam, iliyokuwa kubwa kuliko hizi zilizotajwa hizi, mtu kuzini na mama yake, ni istitalatu rajuli fi irdhi akhihi, mtu kuvunjia heshima mwenzake. Mtume anatenganisha riba zikiwa milioni 73, ndogo yake dhambi yake mtu sasa anakuzima adhabu kubwa sana, lakini adhabu iliyokuwa kubwa zaidi